Alipojitokeza kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu, vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, anambia nimesikia. Mzee mwingine nani nani, anambia nimesikia. Majina yale mara ya kwanza nimeyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana, tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo, lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano, hatuongezi hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo. Wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine.